Sijui katimuliwa, sijui kafanywa hivi, ni vitu kashindwa kulipa kodi.
Shindwa kulipa
Yaani mtu hata akikuona anajua yes kweli huyu mnyama yuko vizuri, lakini akijichanganya sasa akaenda akapata hii labda ya kawaida, kwa hiyo itakuwa ni balaa lingine. Kwa hiyo inabidi atafute kitu zaidi ya kile. Na pale sasa huwezi amini, kwanza hata na hivyo wakati anakaa before alikuwa analipa pale kama milioni nyingi sana, milioni 2 na kuendelea kwa mwezi, kitu kama hicho.
kwa mwezi.
Pale Harmonize anakaa tangia yupo WCB kwenye ile tangia yuko WCB yuko pale. Mimi Harmonize namchukua nampeleka pale, yuko WCB, namfuata pale ofisini kwake.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi, time nyingine tena exclusive interview ambazo zinahusu entertainment ya Tanzania na mambo mengi tu ambayo yanakuwa yana trend town. Tumekuwa tukikusogezea kwa karibu sana na kwa wakati unaotakiwa, au sio bwana? Mbele ya kamera unayemuona hapa ni dalali kiongozi, mmoja kati ya brother ambaye tushawahi kupiga naye story, tukapiga naye story kuhusu mambo mengi sana kuhusu kazi yake ya udalali wa nyumba za kuishi pamoja na magari, akatuambia jinsi ambavyo anafanya kazi yake, lakini watu maarufu ambao pia amekuwa akifanya nao kazi alituambia last time, kama unaweza ukakumbuka, watu kama kina Diamond, Harmonize na watu wengi maarufu ambao amefanya nao kazi. Kwa Harmonize bwana, ndio sababu ambayo imenifanya nimtafute dalali kiongozi. Kuna posti ambazo zinatembea kwenye Instagram zikionyesha nyumba ambayo inasemekana ni nyumba aliyokuwa akiishi Harmonize, na inasemekana Harmonize ameondoshwa kwenye ile nyumba na mwenye nyumba na sio mpangaji tena wa ile nyumba. Nikasema nimtafute dalali kiongozi kwa sababu kumbukumbu zangu zinaniambia alishawahi kuniambia kwamba amefanya kazi na Harmonize. Ni kwenye hiyo nyumba ambayo this time tunasikia hizo story kwamba Harmonize hayupo kwenye ile nyumba, au ni kazi zipi ambazo dalali kiongozi yeye alizifanya na Harmonize? Kiongozi, uko poa ndugu yangu?
Aisee, niko poa. Mambo anasemaje?
Mungu anasaidia.
Naona mchaka mchaka.
Chaka mchaka.
Leo umekuja tena.
Kuja tena. Last time nikuja na story ya Diamond, nadhani pia kuhusu nyumba ambayo alikuwa anaishi, ukatupa story nzima. Kuna jambo lingine bwana lina trend mjini sana kuhusu nyumba ambayo pia inasemekana nyumba ambayo alikuwa akiishi Harmonize. Nikataka kufahamu kwa sababu dalali kiongozi ndio mtu ambaye umekuwa ukifanya nao sana kazi, hawa watu maarufu kina Harmonize umekuwa ukifanya nao sana kazi. Kwanza sehemu ambayo alikuwa labda hiyo sehemu alikuwa akiishi Harmonize, ni kweli alikuwa amepanga na ameondoka?
Ya, pale alikuwa amepanga na tulimpangisha miaka 3 nyuma.
Mitatu
Miaka 3 nyuma, kitu kama hicho. Sababu wanachozungumza watu kwamba sijui katimuliwa, sijui kafanywa hivi, ni vitu kashindwa kulipa kodi.
shindwa kulipa
Wewe kweli mtu unavyomuona yule anaweza kushindwa kulipa kodi? Hawezi kushindwa kulipa kodi basi tu. Na pale sasa huwezi amini, kwanza hata na hivyo wakati anakaa before alikuwa analipa pale kama milioni nyingi sana, milioni 2 na kuendelea kwa mwezi.
kwa mwezi,
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwepo vizuri, sio kwamba eti ameondoka pale hata mwenye nyumba mwenyewe bado anamtamani. Umeona, lakini mwenyewe tu ameona abadilishe mazingira, na pale amekaa kwa muda mrefu, na pia vile vile alikuwa na changamoto zake zingine, kwa hiyo akaona mimi ngoja tu ni move. Lakini kwa issue ambayo inazungumzwa kwamba katimuliwa, akashindwa kulipa kodi, sijui hivi na hivi, sijui
sio kweli.
sio kweli bwana.
Watu kubadilisha mazingira.
Ameamua tu abadilishe mazingira basi. Lakini mtu akisema kwamba mtu ameshindwa kulipa kodi, inakuwa ni jambo lingine. Huwezi kushindwa kulipa kodi bwana. Kitu kama hicho. Pale Harmonize anakaa tangia yupo WCB kwenye ile tangia yuko WCB yuko pale. Mimi Harmonize namchukua nampeleka pale, yuko WCB, namfuata pale ofisini kwake. Hapo kipindi wapo Wasafi. Tunamfuata pale, tunaongozana na magari, tunaenda hadi kwenye nyumba. Na pia vile vile mpaka amekuja ameondoka WCB yuko pale. Mpaka yupo amekuja kuandisha lebo yake yuko pale. Kwa hiyo mwenyewe labda ameshaona badilishe upepo. Kwa hiyo mtu kama huyo ni kumappreciate kwamba sio kwamba ameshindwa kulipa kodi, kwa sababu hata mjengo anaotafuta au mjengo ambao ameupata ni mara mbili ya pale. Elewa hivyo. Yeah.
Sehemu anayoishi kwa sasa hivi ni zaidi ya ambapo alikuwa
Yaani sasa hivi sitaki kuwatolea wanaita nini?
exclusive.
Unajua bwana sisi hatujasomaga sana vitu kama hivyo. Yaani hiyo nitakayokuja kukupa sasa hapo nitapomweka au hapo ambapo alipo nitakuja kukutolea password afu utoamini, kwa sababu inakopo mara mbili ya pale.
Sema watu toe password.
Sio kwamba mtu sio kwamba anahama pale alafu anaenda kupata kitu cha kizembe kama kile.
Unatakiwa ukiama pale utafute ya juu zaidi. Yaani mtu hata akikuona anajua yes kweli huyu mnyama yuko vizuri, lakini akijichanganya sasa akaenda akapata hii labda ya kawaida, kwa hiyo itakuwa ni balaa lingine. Kwa hiyo inabidi atafute kitu zaidi ya kile. Kwa hiyo nitakutolea, nitakuita tu siku au utanitafuta tu siku, utaona nimeiposti, utaelewa kwamba mambo yuko vipi.
Mimi nikiona tu kwenye peji yako umepita na jambo mara moja nitakucheki.
Yaani baba, yani niko vizuri tena. Ubaya mmoja au uzuri mmoja, akaunti yangu wali haki. Kwa hiyo inamaanisha hata walivyoihaki nilifanikiwaga kuirudisha. Kwa hiyo sasa hivi na peji mbili, Dalali Kiongozi na Dalali Kiongozi underscore. Kwa hiyo hivyo nitaenda nazo hizo, alafu huko mbeleni nitajua nitafanya nini. Lakini mimi nipo kama nipo na mchaka mchaka bado unaendelea. Yeah.
Watu maarufu tunaendelea kupiga nao.
Yani bado tunaendelea kupiga nao kazi. Yani sisi bwana tulali.
Dalali Kiongozi, naamini hata mtu maarufu ambaye hujafanya naye biashara wewe, lakini anapofanya biashara na dalali mwenzako unaweza ukawa unafahamu, kwa sababu tunaamini dalali ni watu ambao mnapigiana, tunasema pande au mnaambiana na wewe.
Mimi Dalali Kiongozi. Nani mwingine? Hamna mwingine.
Ndio
Wewe niambie bwana chochote mimi kinachohusiana na haya mamijengo niambie mimi. Mimi ndo Dalali Kiongozi.
kuna story kwamba mjengo ambao ni ofisi ya WCB pamoja na radio na TV, ule mjengo kwamba Diamond pia amepanga, sio mjengo wa kwao. Hii story ipo vipi?
Upi pale alipo? Pale mwenyewe mbona alisha accept. Alisha accept pana pale amepanga, kwa hiyo alishaongeaga. Angekuwepo amenunua pale, naweza kununua pale kwa sababu pale mimi naona kwa mimi hata kama ni mimi kwa nafasi pale, unaona ile nani EFM. Ile FM nilipostigi kipindi cha nyuma, umeiona ile vampire. Kwa hiyo lazima hata WCB watuumiza kichwa bwana. Nataka ni yani lazima wataumiza kichwa kwa sababu mimi nafurahi kwa sababu maendeleo ya ukuaji wa nini wa industry wa media inakuwa.
Industry hiyo media.
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe leo hii tunaweza tukaongea Uswazi, at the end Uswazi kaja kuwa juu zaidi. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo pale wamepanga wala ina ubishi pale wamepanga na wenyewe walishaongea. Wangopo hawajaongea mimi ningenyuti.
Lakini wenyewe washaongea.
Walishaongea.
Stori zote unakuwa nazo bwana za mabradha zetu au maarufu ambao wanakuwa na hizi issue za kupanga na nini. Kuna inaitwa Next Level Music, lebo mpya kabisa ambayo ameianzisha Rayvanny. Na tumeona ofisi moja bonge moja ya mjengo kigorofa fulani hivi. Sasa kiongozi si ndo kiongozi?
Yani ile pale baba, kusema ukweli mimi siwezi kuongea unafiki. Rayvanny pale amejitahidi. Kajitahidi. Kwa hiyo hata mwenyewe na imani naye na ndoto zake. Unajua bwana, ukimwona kijana mwenzio anafunguka kimaendeleo, kwa hiyo unabidi hata wewe mwenyewe umappreciate. Mimi kusema ukweli pale nimemappreciate, na pale mimi ndo nilimweka. Nikamwambia ndugu yangu tulia. Umeelewa? Nikamwambia ndugu yangu fanyaje? Tulia. Kwa hiyo inamaanisha yuko msobe msobe. Kwa hiyo hata sasa hivi mwenyewe naona ndo anazidi kuiandaa management yake. Kwa hiyo at the end atakuja atafanya kitu kizuri, labda kuvumbua wasanii. Maana napitaga pitaga pale nakuta watoto nje wamejazana na wanahitaji kutoka.
Watatoka.
Wao watatoka wapambane.
Kuna swali mtu anaweza akajiuliza sasa hivi huko aliko kwamba sasa Diamond, Harmonize kwa nini mpaka leo wawe wanaishi kwenye mijengo ya kupanga? Kwamba hawana uwezo wa kujenga mijengo ambayo ya kwao waishi, au kwa nini, yani kwa nini wanaishi mpaka leo maisha hayo ya kwamba wanapanga?
Sasa wewe mtu ukimwongelea kama Chibu, kwani unavyomuona Simba wanamuitaga Bigi? Kwani unavyomuona Bigi kweli anaweza kukosa mtonyo wa ku, yani tuseme tu labda mwenyewe time tu haijafika, lakini ile time ikifika mzigo kama upo upo tu, kwa sababu Mondi kipindi anakaa Madale aliona Sogege huku karibia na wapi na Mbezi Beach karibia labda na ofisi zake, au labda alikuwa labda watu wake kwenda kule ni mbali. Sio kwamba naiongelea WCB, hapana, yani na kwa uelewa wangu mimi ulivyo. Kwa hiyo mtu sio kwamba anashindwa kujenga au sio kwamba mtu anashindwa kununua nyumba. Mondi ana nyumba zaidi ya ngapi? Bado anazo nyumba Mondi, sio kwamba ana nyumba. Na pia vile vile ukimwongelea Harmonize sio kwamba nyumba ana, naye bado ana future zake, ana akili zake timamu, ana uongozi wake. Unaweza ukamuongoza hivi, lakini mimi nafanya nao wote kazi, mimi sichagui. Kwa sababu kama ni utofauti wa kazi zao, mimi bado nipo straight na nachokilenga. Kwa hiyo mimi akija nani nani nani, mimi nafanya kazi, mimi sibagui. Kitu kama hicho mzee. Yeah.
Sasa nikakumbuka hapo kuna story ambayo ilikuwepo zamani wakati Harmonize anaondoka WCB. Yeye mwenyewe pia alikuwa anazungumza kwamba kuna sehemu maeneo ya Mbezi alikuwa na mradi wake wa kujenga nyumba, lakini ilibidi azisukume ili kumaliza Kile kipengele cha mkataba pale WCB, wewe ndo unasema kiongozi wa Mbezi.
Hiyo ngoja nikwambie. Mimi kwa jinsi ya uelewa wangu ulivyo, inawezekana alifanya hivyo, lakini mimi unajua madalali nao unaweza kukuta nao wengi. Kwa mfano hata kipindi anatafuta nyumba juzi juzi alinicheki, alinipigia simu, kiongozi una mali gani? Mimi nikamuelesha hivi na hivi, lakini bado akazidi kucheki na upande wa pili. Yaani unaangalia karata ya pili. Usije ukanitegemea mimi ndio injini, mimi ndio nini. Kwa hiyo kuna time hata yeye mwenyewe anaona sasa huyu mbona kama vile ananiweka, labda anajaribu kuangalia karata upande wa pili. Kwa hiyo kusema kwamba aliuza seti zake, inawezekana aliuza kwa sababu naye ni binadamu. Unaweza kukuta labda alikopoga na seti zake. Kwa hiyo inshallah.
Nataka nifahamu hapo kwamba hiyo story pengine ya nyumba huku Mbezi ambazo alikuwa anajenga ulikuwa unazifahamu?
Mimi kusema ukweli hiyo nkopo sifahamu. Hiyo issue ya kujenga sijui kufanya nini sijui kuiona wala kuisikia. Kwa hiyo kama nikaopo nimeisikia ningekuambia. Lakini kama alikopo nazo basi inshallah.
Kiongozi, mimi bwana tumepiga story kadhaa, lakini nilitaka nifahamu ile kwa sababu Instagram ndo sehemu ambayo kuna kuwa na kelele.
Leo unanipiga maswali mengi mpaka mwenyewe na kichwa kinanivuruga. Hebu niambie swali lingine lipi? Hebu rudia. Maanake naona baba unanipeleka msobe msobe.
Bwana Instagram ndo walikuwa wamenifanya haswa nikutafute leo.
Wana Instagram wao wana Instagram wao, ukishawafuatisha nao unaweza ukapotea. Yaani issue hapo iliyopo Instagram usiwasikilize, kwa sababu wale Instagram nao ni kama kitu ambacho tuseme nini, yaani utapolala nao wamelala, utapoinuka nao wameinuka. Kwa hiyo sio kitu cha kusema kwamba, lakini tuna appreciate kwa sababu ndo wanazidi kutuweka juu.
Sawa ndugu yangu, mimi naona haya machache ambayo tumezungumza wenyewe watakuwa wamepata majibu kwamba Konde kweli pale ameondoka na hajaondoka kwa ubaya na ameenda kupanga
Baya na pia vile vile mwenye nyumba bado sasa hivi anahangaika kutafuta mpangaji, kwa hiyo bado simu ni nyingi. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Unajua sasa hivi hali ya maisha kusema ukweli imekuwa ni tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi analipa amo na sasa hivi hawezi kupata tena ile hela. Na pia vile vile kipindi hata amo pale anaondoka mzee alikuwa anajitahidi kumbembeleza, lakini mtu akaona hata ngoja tu ni change upepo. Kwa hiyo sasa hivi sasa naomba msubirie atachopata hiyo nyumba atakayoonesha hamo ni zaidi ya pale. Itakopo ni balaa zito. Kitu
pale, alikuwa analipa zaidi ya milioni 2 kwa
zaidi ya milioni 2 na kitu kwa mwezi mmoja.
mwezi mmoja.
Kwa hiyo sasa hivi sasa tutegemee sijui atalipa 4, hatujui. Ngoja tusikilizie.
Kiongozi bwana, mimi tusipige sana story. Nakushukuru kwa hiki ambacho nilitamani leo ukifahamu kutoka kwa.
Wala haina shida mtu wangu. Mimi nachopenda kusema naishukuru sana Uswazi. Uswazi bwana inazidi kuja juu na inazidi kuibariki, inapambana. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa sababu Uswazi bwana mimi nikiangalia kwa jicho la pili na mimi naiona inazidi kuja kwa kasi na watu wanaifuatilia Uswazi mtaani, vijijini, wapi wapi. Kwa hiyo ipo juu. Hivyo mzee baba.
Shukuru ndugu.
Wala haina noma, tumesha ile page yetu.
Kumbushe peji yetu nyingine ile.
Mimi nimeshakwambia page hiyo page nyingine hiyo inaitwa Dalali Kiongozi. Kama kiongozi unamaliza yote, usipomaliza uioni. Dalali Kiongozi underscore ndio ipo, kwa sababu hiyo huyo mtu aliyoihaki ilipigwa adhabu. Kwa hiyo sasa hivi na adhabu Instagram nadhani adhabu ni miezi 3. Kwa hiyo I think inaweza ikaja ikakaa sawa, lakini page zote hizo nazipeleka msobe msobe, na ukiziangalia moja na 200,000 na ngapi, 200,000 na 94,000, nyingine na 18,000 na kwa hiyo bado ipo hivi. Kwa hiyo mimi nawakaribisha, mijengo ipo, tunazidi kuposti.
Sawa, kwa chochote kile ambacho unatamani kuona aina ya nyumba ambazo anakuwa nazo Dalali Kiongozi, nyumba ambazo hawa watu ambao tunawazungumzia maarufu pia wanaishi au walizokuwa wanaishi, wewe pia unatamani uende ukakae ambapo alikuwa anaishi Hamo. Tembelea peji za Instagram za Dalali Kiongozi kama ambavyo amekutajia. Time nyingine ya Cheche ya Jicho la Uswazi tutakutana hapa. Majibu tumeyapata. Harmonize hajaondoka kwa kushindwa kulipa kodi, hajaondoka kwa kufukuzwa na mwenye nyumba. Yeye mwenyewe kaamua kubadilisha mazingira. Time nyingine tutakutana ndani ya Cheche ya Jicho la Uswazi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.